Hiyo wacha mimi nisonge hii ya Chelule, because hata hii ya Chelule ni kama ni vacant, si ndio? Ama nani anaweza sema Chelule amemfanyia nini hapa? Nani amemwona hata sura? Ameai hata kanyaga Ngata. So si ni vacant. So nikaambia Kibet, wewe enda hii ya Chebor because kuna watu lazima tuwatoe. Hata hiyo Chebor ni vacant. Na mimi nataka kuomba msamaha, and I'm not sorry, I'm not mimi, I don't owe anybody an apology. Nilikampenia Chebor kufa kupona, and there are people who can bear me witness. Lakini wakati alipata mtu wa kwanza kurushwa ilikuwa mimi. Madharau tupu. Mungu akanihurumia. So this time Kibet, nataka kusema poleni sana kwa sababu hiyo chaguo kuna kasoro kidogo. Next time mi naunga Kibet mkono 100%. Na hata hapa nitaombea yeye kura because me and him will bring change in this county and this constituency. Yako lazima umpigie debe. Sasa ni ukweli, kama kuna kitu itakosa kwa nyumba ya Mluya ni chochote, lakini si chakula. Waluya wako hapa? Can you confirm that? So mimi ni kukula na kula. Eh? Kate sio? So asanteni sana Mheshimiwa Kibet, viongozi wa national government wakiwemo ACC na chief, former MCA na viongozi wote mlio hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wana Ngata, Ngata FC, members of Ngata FC, hata kama unatoka Visoi ama wapi, you are part of us, ndio? So mi naitwa Gladys Kamuren, kwa wale wanijui, kwa wale wanajua jina, wajui mwenyewe, patanisha leo, si ndio? Because kuna watu mi najua wanajua the name so much, lakini hawajaona sura. So mimi nashukuru kikao hiki, nashukuru First Gentleman na Madam kwa kukumbuka sisi. Nakumbuka juzi kulikuwa na ma parties ya other groups, na at some point tulitreatiwa ni kama ha? Hiyo kitu iliniudhi na nikasema sijui nani atatuitia yetu ya Ngata. I was actually going to mobilize wapi Kipkasi? Nikasema Kipkasi, can't we have our own? Na ikafanyika. So I want to thank everybody who participated na tusherekee. Nikifika hapa nilikuwa nasikia mtu asikunywe lita 5 ya uji, lakini hata ikwangi shida kukunywa lita 5. Ile shida mbaya ni kuchanganya. Kuchanganya inakukimbiza mbio. So hata mimi nitajaribu leo na sitachanganya. So kando na hiyo, mimi na Kibet tulikaa chini tukasema tupange hii mambo, na nikaambia Kibet omba MP, because last time I tried, nikamwambia we omba hiyo, wacha mimi nisonge hii ya Chelule, because hata hii ya Chelule ni kama ni vacant, si ndio? Ama nani anaweza sema Chelule amemfanyia nini hapa? Nani amemwona hata sura? Ameai hata kanyaga Ngata. So si ni vacant. So nikaambia Kibet, we enda hii ya Chebor because kuna watu lazima tuwatoe. Hata hiyo Chebor ni vacant. Na mimi nataka kuomba msamaha, and I'm not sorry, I'm not mimi, I don't owe anybody an apology. Nilikampenia Chebor kufa kupona, and there are people who can bear me witness. Lakini wakati alipata mtu wa kwanza kurushwa ilikuwa mimi. Madharau tupu. Mungu akanihurumia. So this time Kibet, nataka kusema poleni sana kwa sababu hiyo chaguo kuna kasoro kidogo. Next time mi naunga Kibet mkono 100%. Na hata hapa nitaombea yeye kura because me and him will bring change in this county and this constituency. Tutashikana kama watu wako focused na tulete maendeleo. So kando na hiyo, nataka kuombea Governor Susan Kihika. Kama kuna mtu hapa ambaye ni jirani ya governor na akona anampiga vita ama akona tashwishi kwamba arudi ya pili, wewe ni mchawi.
Si ndio? This is our neighbor. Na jirani mtu achagui. Kuna mtu anachagua jirani. So God brought us this family, wametusaidia, wamekuwa na sisi karibu kila mchango yote. Wafula wako wapi? Wafula anapiga tu simu, hata ile mkutano ya baby, ile ya kuosha mtoto, kunyoa ama kuosha, kunyoa. First gentleman anatumanga kitu. So tuliona juzi watu karibu 10,000, actually beyond 10,000 wakikuja kuchukua food hapa. That is a big heart. Tangu siku gani tumeona watu wanakuja wanapea, wanashare chakula? Where even during Moi's time, Kenyatta, sijui nani, watu wana amass wealth na kuamass. Nani ameona mwenye anasema kujeni tugawe tukule wote? That is a good heart. So kumbukeni governor will ai, hii sasa ukiwa unapenda governor, tupee two term president wetu, tupatie Ruto mbili, Susan mbili, Kamuren moja ya kwanza, tano fresh, ndio Kibet Komen. Sasa Gikaria, oh, Gikaria, mtu amesema Gikaria tano fresh, huh? MCA sasa tutawafanyia nini? Hmm? Because nimesikia kuna mtu wa Kerma, kuna mtu wa lower. Ibaki hivyo kwanza. Eh? Ibaki hivyo, si ndio? Tutawapanga hapo mbeleni, si ndio? Haya, kuna watu pia tuna propose wapewe nominations. Hiyo tutajua. So asanteni, Mungu awabariki. Mimi pia nina support volleyball and I think watu wa volleyball wako hapa, eh? Mumeona mkono yangu ama bado? Na bado tunaendelea mbele, si ndio? Asanteni, Mungu awabariki. Na madada, muanze football, hata sisi tuanze tuende mbele.